Ya mtazamaji, siku ya leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu na tumepandisha stori yetu ya jana ambapo nilikuwa naongea na nyie juu ya matumizi ya afya ya miili yetu ya ngozi pamoja na ndani. Ukweli nimekaa na daktari ambaye tulikuwa naongea naye mawili matatu, akasema Watanzania wengi hatuna mfumo wa kunywa maji. Maji tunayakimbia, tunaona vinywaji kama pombe, soda, juice ni kimiminika ambacho kinaweza kikakusaidia, lakini hapana. Maji yana nafasi yake, tena nafasi kubwa kabisa kwenye mwili wako. Unapokunywa maji unaepukana na vitu vingi kama UTI za hapa na pale, magonjwa ya mlipuko, lakini pia ngozi yako. Unapotaka ngozi yako iwe nzuri, kunywa maji, kunywa maji. Tuna ile Nifo Miracle chai yetu ambayo unachemsha vijiko 2 unakunywa kwenye lita 2. Yaani unachukua lita 2 za maji, unatia vijiko 2 vya hii Nifo Miracle chai, unachemsha, unakunywa taratibu kama maji. Hii itakuongoza mwenyewe kunywa maji. Inaleta kiu kweli kweli. Ukimaliza kunywa hii utakunywa maji yako kidogo kidogo, maisha yanaendelea. Lakini pia kwa wale ambao ni watu wazima, wazee hawapati haja kubwa, hawadetox vizuri inavyotakiwa. Unajua kuna watu wazima ambao wanapata shida sana, sio tu watu wazima, hata tu watu wenye rika, wasichana wadogo, vijana wadogo. Kuna watu ambao hawadetox vizuri, yani hawapati haja kubwa inavyotakiwa. Basi unaweza kunywa mafuta yetu haya ya mlonge, ni dawa nzuri sana. Inakwenda moja kwa moja kwenye mishipa yako ya fahamu, inakurudishia kumbukumbu. Nenda kwenye simu yako, nenda kwenye Google, soma mlonge na avocado vinafanya nini, utanielewa. Niko na watoto wangu wazuri sana hapa ofisini kwangu leo, lakini kabla sijakuunga nao niongee kidogo na wewe ambaye una shida ya ngozi, haswa wale ambao mnaambiwa na daktari una pumu ya ngozi. Pumu ya ngozi, na mimi pia mwanangu anayo, wa kike na wa kiume wote wanayo. Kwa hiyo dawa kubwa ambayo imenisaidia kuwatibu ni mafuta ya mlonge na ng'ombe. Haya ni mafuta ya ng'ombe, lakini hayanukii samli, hayana harufu yoyote. Kwa hiyo unaweza ukampaka mtoto wako, unaweza ukapaka wewe mwenye shida ya ngozi, lakini ngozi ambayo aidha anawashwa au daktari amemwambia ana pumu ya ngozi. Hii ni kiboko. Niko na warembo wangu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia kwamba chuo chetu tuna punguzo la bei na ni chuo ambacho kina faida kwa watoto wengi ambao wanapita kwetu. Lakini pia hata kama wewe ni mkubwa kuzidi Flora, hapana, una biashara yako ya salon lakini hujui, njoo tukufundishe. Hapa tunakufundisha hata ukitaka mwezi mmoja tunakubrush na unaenda kufanya kazi yako vizuri. Sema mwezi mmoja hatutoweza kukupatia cheti, kwa sababu wengi tunaowafundisha mwezi mmoja ni wale ambao wanakwenda kufanya makeup kwenye ngozi zao. Lakini wewe mwenye salon ukija hapa inakubidi ukae umalize kozi yote nzima. Miezi 3 sio muda mrefu, unaweza ukakaa na ukamaliza kozi yako ukaenda kufanya biashara yako vizuri. Hujambo my darling?
Sijambo mami.
Kirangi changu. Wewe ni kabila gani?
Mnyamwezi.
Mnyamwezi wa Tabora.
Ndio.
Oho. Hebu tuambie chuo chetu ulianza lini na unasoma nini?
Nimesoma miezi 3 ambapo nimesoma makeup. Nimeweza kusoma makeup, sasa hivi niko nasoma ya dresser.
Nywele.
Ndio.
Aha. Okay, hebu tuanzie kwenye makeup ambapo ulisoma. Kwenye makeup uliona kuna faida gani?
Kuna faida kubwa sana.
Kwanza hata kama nataka kutoka mimi mwenyewe lazima nijiweke nikae nionekane nikiwa nadhifu. Pia ya pili inanifanya nipatie kipato na nimeweza kupata kipato ambapo bado niko chuo.
Bado unasoma.
Ndio.
Ulianza kujifanyisha kazi zako za nje za kupatapata vihela ukiwa bado darasa la makeup, ulikuwa umeshamaliza?
Nilikuwa bado niko darasa la makeup.
Bado ulikuwa darasani?
Ndio.
Ulikuwa unafanyaje unapata visenti mama?
Kama na nani nafanya kazi yangu darasani na posti, nikisha posti naandika popote pale nakufuata. Tunaenda na kufanyia makeup nzuri tu.
Wacha. Na baada ya kumaliza makeup, kwa nini uliamua kuingia tena kozi ya nywele?
Nimeona siwezi nikasoma nywele peke yake, lazima nisome, siwezi nikasoma makeup peke yake, lazima nisome na nywele. Maana kuna naweza nikaenda nikamfanyia mtu makeup akawa hajasuka, akatafuta mtu mwingine. Lakini mimi nikiwa najua vitu vyote, nalikava sehemu zote. Hela yangu
Janja. Kwamba ukienda anataka kubana uweze kumbana. Anataka kusuka zile, mnaita nini zile?
anataka kusuka na msuka.
Zile nywele zenu ndefu sana.
Tunaita zile nani butterfly.
Ni butterfly.
Butterfly kuna knotless.
Umeshaweza kusuka nini na nini mpaka sasa?
Sasa hivi najua.
Unajua nini na nini?
Najua kusuka knotless, najua kucrochet, najua kusuka maweaving. Hii nywele zote.
Hongera sana. Na sasa uko darasa la nywele, huko nje kwenye makeup unafanya nini?
Ni nje kwenye makeup. Kimfano kama nikiitwa,
Kama yani kazi unafanya kukuingizia vihela hela.
nafanya zote.
Unafanya nini na nini?
Nafanya makeup na pia nasuka.
Na pia unasuka.
Ndio.
Na je, sasa hivi umetoka darasa la makeup, uko darasa la nywele. Unaona wewe na wazazi wako bado unaendelea kuomba hela za vocha na vitu vingine vidogo vidogo, au unaweza kujihudumia mwenyewe kwa hela unazopata?
Sometimes kama naweza nikafanya kazi nikaingiza 30,000, siwezi nikapigia mama kumuomba simu ya kama bando, vocha, siwezi na vitu vingine vya kwangu maana nakaa hostel.
Unakaa hostel.
Ndio.
Na ulishawahi kumtumia mamako hela ya vocha? Mamae kula hela, iweka vocha hiyo.
Nimeshamtumia na tulivyoenda kwenye sensa pia nimemwachia hela.
Umeona? Na huku uko chuo.
Na hajaamini, alikuwa hajui kama naweza kushika nywele, maana nimetoka nyumbani sijui kushika nywele. Mamangu anajua kusuka lakini mimi akiniambia nimsuke nashindwa. Nilipokuja hapa nimekaa wiki nikawa nimeshajua kushika nywele.
Kushika nywele. Kwa hiyo ulivyoenda umemsuka mama na ameona unachofanya.
Ndio, mpaka yeye mwenyewe kashangaa.
Kwa hiyo hajutii alicholipia, eh?
Aliponiona kwanza kafurahi sana.
Kafurahi. Ulihesabiwa?
Ndio.
Mlikutana na changamoto yote kwenye sensa?
Hapana. Aibu.
Mlihesabiwa siku ya kwanza, siku ya pili?
Tuhesabu siku ya pili.
Siku ya pili. Lakini bado ulikaa nyumbani.
Nilikuwa nafanya kazi.
Si ulivyomaliza ulikuwa unafanya kazi gani?
Sini wanakuja nyumbani wananifuata wenyewe nyumbani, nakuja na wanatengeneza.
Oh, that's good. Kwa hiyo malengo yako ni nini? Ukimaliza kusoma nywele, umeshakuwa na makeup na nywele sasa tayari. Unatamani kufanya nini? Kuajiriwa, kujiajiri au unatamani nini?
Natamani kujiajiri na pia natamani niwe designer mkubwa.
Designer. Katika kuongeongea mimi na wewe, kuna siku uliniambia unafanyia makeup ma video queen.
Ndio.
Ah, wa hapa Mwanza.
Ndio.
Umeshawafanyia nani na nani?
Kuna video nyingine inatoka hii wiki. Viclip vimeshaonekana, nimefanya makeup na mimi nimeiona kwanza nimefurahi ni nzuri.
Umeiona eh?
Ndio.
Unayo kwenye simu yako? Bado hujapata.
Bado sijaipata. La ila nimeshaiona.
Lakini uliona wapi? Umeiona.
Ndio.
Oh, that's good. Basi huyu ni mwanafunzi wetu wa Nifo Beauty College ambaye yuko darasa la nywele lakini alianzia darasa la makeup. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Hassan.
Aisha Hassan, unatokea Tabora. Waha, nisalimie watu watano. Chacha.
Wa kwanza kabisa napenda kuwasalimia wazazi wangu. Wa pili napenda
Wazazi wako hawana majina kabisa.
anaitwa Hassani Remi na Amina Ramadhani. Nawapenda sana. Isipokuwa wenyewe nisingefika hapa, na pia napenda kukushukuru wewe mwenyewe. Nakupenda sana.
Asante. Na mimi si unajua ninavyowapenda eh?
Ndio.
Yaani nawaambiaga kuliko mtu amuudhi mwanafunzi wangu ni bora yeye aondoke. Si unaelewa? Yaani kuliko mfanyakazi akuudhi kitu ambacho ni kosa linaloonekana, ni bora yeye akafanya nini?
Ndio.
Akaondoka akaniachia wewe. Okay, hiyo namba moja. Wa pili?
Wa pili,
Namsubiri.
nawashukuru sana wote walionipa mkono kwa kazi ninayofanya. Ndio.
Wanaokusupport, wale wateja wako.
Ndio.
Hao namba mbili. Namba tatu?
Namba tatu, najipongeza mwenyewe, najishukuru mwenyewe.
Okay, namba nne.
Namba nne, namshukuru Mungu wangu pia.
Namba 5,
Namba 5, ndugu zangu wote.
Ndugu zako wote. Kwa hiyo mpaka una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Bado hujakuwa na boyfriend, sio? Maanake nilikuwa nasubiri uniambie namsalimia Hassan au Juma au Omari au Julius. Hakuna.
Hayupo.
Okay. Basi mtazamaji, huyu ni mrembo wangu ambaye anasoma makeup na anakwambia hapati hasara, tayari ameanza kuingiza ingiza hela. Unawaambia nini warembo au wanavyuo ambao wanasubiri kwenda chuo au waliomaliza chuo wanasubiri kupata kazi, unawaambia nini?
Naambia wakaribie sana chuoni kwetu, maana kukaa nyumbani sio kitu kizuri. Sasa hivi wote tunatakiwa
Tujishughulishe.
tujishughulishe, tusikae. Ndio, tusiangalie wa kike wala wa kiume, wote wakaribishwe. Wasisikie nipo Beauty College wakazani wa kiume hawahitaji kuja.
Wote wanakuja.
Wote tunawakaribisha.
Thank you very much. Basi niko na mrembo mwingine ambaye atatuambia majina yake na yeye anasoma nini. Stay tuned. Mtazamaji, niko na mrembo mwingine ambaye yeye pia ni mwanafunzi wetu wa makeup, na mwanafunzi huyu ninawashukuru sana wazazi wake kwa sababu kwanza walinikabidhi pacha mwenzie, nimekaa naye hapa kama miezi 3, akaondoka na sasa anafanya kazi huku akiwa anasoma.
Kwa majina naitwa Nura Mohamed Ramadhani au unaweza ukaniita mwanagenzi, yani mwanafunzi anayejifunza taaluma fulani chini ya usimamizi wa mwalimu wake. Na mwalimu wangu mimi ni Dr. Flora Lauo ambaye tuko pamoja hii leo.
Lakini huyu pia ni mwanachuo, anakwenda chuoni hivi karibuni. Tutamsikiliza na kuna kitu ambacho tutajifunza kutoka kwake. Unaitwa nani my darling?
Naitwa Nuru Mohamed Ramadhani.
Nuru Muhammad Ramadhani. Hausikii mamako hapa anaongea kwa sauti kubwa sana? Eh?
Nasikia.
Unasikia lakini unanibania sauti yako.
Hapana mami.
Okay. Hebu turudie. Unaitwa nani na unasoma nini?
Naitwa Nuru Mohamed Ramadhani, ni mwanafunzi wa makeup.
Yule pacha mwenzio anaitwa nani?
Anaitwa Nura Mohamed Ramadhani.
Nura. Wewe ni Nuru, yeye ni Nura.
Yeah, yeah.
Anaitwa Nura te? Okay, na wewe ni Nuru.
Nuru.
Aha. Tuambie, leo uko hapa na mimi. Kuna watu wanatamani kutoka kwako kusikia kila unachokifanya na faida yake kwako ni nini.
Mi ni mwanafunzi wa makeup kama nilivyosema hapo awali. Makeup ina faida nyingi sana. Makeup inaongeza kipato, kwa mfano zikitokea events mbalimbali, harusi, birthday na sherehe mbalimbali zozote zile. Ina uwezo wa kukuingizia kipato na ukaweza kujikimu pia. Ehe, lakini faida nyingine tofauti na hiyo, ina faida kwangu mimi mwenyewe. Nitaweza kujiremba, kujiweka nadhifu na mtanashati kabisa.
Wacha. Ngoja nikuulize. Hiyo touch up usoni, makeup hiyo umefanya mwenyewe, umefanyiwa na mtu?
Nimefanya mwenyewe.
Umefanya mwenyewe. Haya, hiyo inaitwa nini?
Hii inaitwa simple makeup.
Simple makeup ambayo ni unaweza kwenda ofisini, unaweza kwenda kanisani, unaweza kwenda sehemu yoyote na mtu yoyote ukaongea ukiwa free, kwa sababu hauna rangi za kushout na pia makeup sio nyingi.
Yeah, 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 ndiyo.
Aha, katika darasa lenu ni kitu gani kwenye makeup kuna nini na nini ambavyo ni vya muhimu kwenye makeup?
Kwenye makeup kila kitu ni cha muhimu kwa ninavyoona mimi, lakini kwanza unahitajika uwe na wanja, unahitajika uwe na lipstick, unahitajika uwe na primer, unahitajika uwe na fix spray,
Yaani seti nzima ya makeup.
yani seti nzima ile.
Kwenye jicho mnafanya nini?
Kwenye jicho kitu kinachohitajika zaidi, kama unataka jicho la simple, unahitajika tu uwe na palette la eyeshadow, lakini pia kama unataka jicho lako tukufanyie liwe la full, unahitajika sasa uwe na primer, ilo palette la eyeshadow ambao linakuwa limeconsist rangi zote.
Na rangi zote.
Ehe, kwa hiyo tunakufanyia vizuri, eyeliner, mambo yanakuwa best. Yeah.
Wewe unakwenda chuo. Ni hii uko likizo. Kwa hiyo unaenda chuo gani?
Naenda chuo cha diplomasia.
Diplomasia. Na lengo lako ni nini sasa? Huku umesoma urembo, kule unaenda kupata diploma.
Mi Na malengo mengi mi kama kijana, lakini kwa kuwa huku nimesomea urembo, napenda sana mambo ya urembo, napenda sana mambo ya mitindo.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo na imani nitafungua saluni yangu mi mwenyewe wakati ndio naendelea kukua, nitajiajiri au nitawaajiri na wengine wapate ajira huku nikiwa naendelea kusoma.
Mhm. Mhm. Wengine wapate ajira. Ehe. Mhm. Okay.
Manake urembo na mitindo ni ndoto yangu.
Ni ndoto yako.
Yeah.
Yule pacha mwenzio yeye anafanya nini?
Yeye ni mtangazaji.
Yuko radio gani au TV gani?
Yupo Clouds TV.
Ah, nadhani wengi mnamsikia na mnamfahamu Nurat ambaye ana sauti. Alikuwa wakati mnasoma Alliance ndo nilipoanza kuwafahamu. Akasema ndoto yake anatamani kuwa kama mtangazaji nani?
Mtangazaji wa BBC Zuhura Yunus.
Wa BBC. Ni nani yule anaitwa? Zuhura Yunus.
Yeah.
Ah, yes, na aliweza.
Aliweza kabisa.
Kwa hiyo na wewe ndoto zako lazima uende ukazikamilishe.
Lazima.
Unaniahidi nini?
Mi nakuahidi mami kwamba nitajitahidi kadri ninavyoweza kutimiza malengo yangu.
Thank you. Una muda gani darasani?
Nina miezi 2.
Miezi 2 na umeshaweza kufanya hicho ambacho umefanya. Na nyumbani kuna watu ambao unawafanyia fanyia kidogo siku za shughuli.
Yeah, watu wapo kama mama namfanyia na wadogo zangu, lakini pia juzi juzi hapo kuna nilipata watu watano walikuwa wanaenda harusini nikawafanyia.
Mhm. Mhm. Wakakupa kichop chop kidogo.
Lazima.
Kwa hiyo unaniambia utatoboa na utafanya vizuri.
Kabisa.
Nakumbuka alikuleta mama. Unamwahidi nini?
Mamangu namwahidi nitajitahidi, nitafanya vizuri na atajivunia mtoto wake.
Thank you. Unawaambia nini ambao wako nyumbani, wanaokuwa likizo, wanaomaliza kidato cha sita wakiwa wanasubiri kwenda chuo, wanaomaliza kidato cha nne wakiwa wanasubiri kwenda kidato cha tano? Hii ni fursa kwao kuja chuoni kwa sababu wanakaa miezi 3 na wanaondoka wanajua kila kitu.
Kila
Wewe unawaambia nini?
nawakaribisha sana Nifo Beauty College. Ukitaka kujifunza masuala mbalimbali ya urembo, mitindo, karibia hapa, lakini sio kwa wasichana peke yake, hata boys mnakaribishwa hapa, ujue mambo ya urembo, utaweza kujiajiri pia.
Thank you very much. Basi huyu ni mrembo wangu. Hebu nisalimie watu wanne.
Watani, wa kwanza kabisa namtumia salamu mama yangu, Siwa Kikwete. Wa pili na Siwa Kikwete.
Anaitwa nani? Sio Kikwete. Mna nini na Kikwete wetu?
Mjomba wetu.
Oh, that's good. Ehe.
Yeah, wa pili namtumia salamu dada zangu wote wakiongozwa na Tukae. Alafu watatu nawatumia kaka zangu wote.
Wakiongozwa na
Kaka zangu wote wakiongozwa na Ramadhani.
Ehe.
Alafu wanne namtumia salamu mjomba wangu Jakaya Kikwete, nampenda sana.
Unamwambia nini?
Yaani nampenda sana mjomba.
Anampenda sana mjomba wake Jakaya Kikwete. Tunakupenda sana rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Mjomba wako yuko chuoni anasoma, atakununulia suti ya uzeeni mzee, wala usiwe na wasiwasi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nilikuwa na watoto wangu wazuri kabisa, wanafunzi wangu wa Nifo Beauty College, wameongea mengi. Tuletee mwanao, hata kama uko nje, una ndugu zako wako Tanzania, basi wasaidie kwa kuwasomesha hapa. Tunao wengi sana ambao wanasomeshwa na ndugu zao, wengine wako Oman, wengine wako Italy, wanawalipia ada, wanasoma hapa. Lakini pia unapomleta mwanao hapa, kumbuka kwamba umechangia kituo cha watoto wetu wanaolelewa chini ya Nitetee Foundation, wale wa Nifo Hope Center. Thank you very much. Bye bye.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.